Vipi? Mambo ni fresh na mambo ni fresh kabisa. Mambo ni fresh na mambo ni gangari. So today nataka niwasetie a good example. A good example ya hii sign iko hapa. Sijui kama inaonekana, hii ni 2T. 2T, acha nichukue simu so that I can have a good clear. Hii 2T na kamuti hapa katikati. Okay? Acha nikuonyeshe venye mambo inakuanga. Acha nikuonyeshe vile mambo inakuanga. Ya. Aya. Nimeset vizuri. Hapa niko na hii military car hii. So, hii ni axle limit. Axle limit moja niyo, ile ingine ni hii. Kwa hivyo hii ni 2T axle limit, okay? So hii sign inasema load limit ikuwe ya this one. This one. This one. Okay? Per axle ni 1, 2. Per axle load limit. This one. Si kama umenielewa, na kama hujanielewa mazi, comment hapo chini hujanipata vizuri, hujanipata proper. Hujanipata proper so that naweza kuelezea in more details. Okay? Na any question utaniuliza hapo chini bado. Okay? So watu wengi wanashindana na hii. Kaona niwaletee hii today, niwafunze vizuri ndio muweze kuelewa. Okay guys, thank you very much. Thank you very much na tutazidi. Na ukiwatch video, don't forget to subscribe to my YouTube channel Smartest Driving School. Alafu finya hapo ka notification bell. For the moment nime apply my video, unaweza kuona. Okay? Sina mengi. Keep on supporting, keep on supporting, please. Thank you.